Asante sana mwenyekiti. Nashukuru kwa siku ya leo kwamba Mungu ameleta tena tuweze kuamka, na niwakaribishe tena katika somo letu asubuhi ya leo ambapo tunaendelea kujifunza unabii wa Kristo kuhusu siku za mwisho, na leo niwakaribishe tu kwa somo la pili ambalo lina kichwa kinasema ufunuo wa nyakati za mwisho. Na katika somo hili leo tutachunguza, tunaendelea kujifunza kutoka katika Mathayo 24, na tutaendelea kujifunza na kuchunguza Mathayo 24 inayofunua mpango pana wa Mungu kuhusu nyakati za mwisho na jinsi tutaona sura hii inavyohusiana na unabii mwingine wa kibiblia hasa katika kitabu cha Danieli na ule Ufunuo. Kwa hiyo Mathayo 24 tutaona kwamba imejaa ishara na maelezo yanayofanana na yale ya kwenye Ufunuo na Yohana, na hivyo tunaweza kusema kwa namna nyingine ni ufunuo mdogo na uliotolewa moja kwa moja na Kristo. Ufunuo wa nyakati za mwisho unaanzia kama tulivyoangalia jana, of course tuligusa kidogo katika Mathayo 24 ambapo tunaona unaanza na swali ambapo wanafunzi wanamuuliza Yesu, anasema, wanamuuliza Yesu katika Mathayo ile 24 mstari wa 3. Nami nasoma. Wanafunzi walimuuliza Yesu kwamba tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sasa hapa Yesu anafunua kwamba kuna mpango wa matukio hasa katika wakati wa mwisho wenyewe, na anawataka wanafunzi wake waelewe mpangilio huo ili wasiweze kushangazwa na yanayokuja. Na ni kusudi langu pia kwamba kama Wakristo tunaosoma neno la Mungu hatupaswi kushangazwa na matukio yanayokuja na yanayoendelea, kwa sababu Mungu wetu ametufunulia. Kwa hiyo Yesu anaanza kuorodhesha matukio kadhaa katika mpangilio maalum tunaposoma katika Mathayo 24, na tutaangalia kwanza, Yesu anataja matukio ya jumla, lakini pili Yesu alitoa onyo juu ya mateso ya wafuasi wake kwamba ni lazima waelewe kutakuwa na mateso. Lakini Yesu pia, jambo la tatu, Yesu alitaja kuongezeka kwa udanganyifu wa kidini na upotofu wa kiroho. Kwa hiyo ni mambo ambayo aliweza kuyataja kwa wanafunzi. Na tunapoanza na matukio ya jumla ambayo yataashiria mara moja mwisho umefika, alitaja matukio ya jumla ambayo hayataashiria mara moja kwamba mwisho umefika. Na unaona katika Mathayo 24 ile 24 ile 8, na mambo hayo ambayo aliyataja ni pamoja na vita, habari za vita, lakini taifa kutoka taifa moja kwenda lingine kupigana, njaa, matetemeko. Na labda tusome hii Mathayo 24 ile 6 ambayo ni 24:6 na ule mstari wa 7, nayo inasema, ukianza 6, nasema mtasikia juu ya vita na fununu za vita, lakini msifadhaike, maana hayo hayana budi kutokea, lakini mwisho wake wenyewe ungali bado. Taifa moja litapigana na taifa lingine, ufalme mmoja utapigana na ufalme mwingine, na hapa na pale patakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi. Na ukweli ni kwamba yote haya yamekuwa yakijirudia katika historia ya dunia hivi kadri tunavyoenda, na ni mashahidi kwamba hivi vitu leo vinaonekana vita na hivi.
Lakini kama ambavyo nisema sio na alisisitiza kwamba hii sio kwamba ule mwisho umefika, lakini akiwaambia tu kwamba wajue haya mambo yanapotokea ni mwanzo wa utungu. Na jambo la pili, Yesu pia alionya mateso ya wafuasi wake, na hii unaweza ukasoma ile Mathayo 24 na ile mstari wa 9. Wakati huo anasema, wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Na ukweli wa hiki anachokisema katika Mathayo ni kwamba hili limetimia kwa kiwango fulani katika kanisa la mwanzo. Tunaona dhuluma ya Warumi na wapinzani wa Injili, ambapo tunaona zaidi, tunaangalia tunasema ni ule wakati wa giza ama enzi za giza, hasa ambapo watu wa Mungu waliweza kuteswa kutokana na uaminifu wake. Na ili pengine nafikiri tutapata somo kujifunza zaidi huko mbele. Nafikiri somo lipo hapo mbele, tutajifunza zaidi kuhusiana na mateso ya wafuasi wake. Lakini jambo la tatu, kitu kingine ambacho alieleza ni kuongezeka, alitaja kuongezeka kwa udanganyifu wa kidini na upotovu wa kiroho. Na hii unasoma Mathayo 24:11 na ule mstari wa 11, ambapo linasema manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, anasema upendo wa wengi utapungua. Na hii inaashiria tu kuporomoka kwa mwenendo wa kiroho na maadili katika muda unavyosonga, jambo ambalo tunaweza kuthibitisha katika dunia ya sasa yenye mchanganyiko wa mafundisho mengi ya uongo. Lakini pia kutoka katika fungu hili tunajifunza kwamba na pia tunaweza tukaangalia namna ambavyo kama alivyosema kupungua kwa upendo wa kweli miongoni mwa jamii na hata katika familia. Kwa hiyo Yesu aliyasema haya, na ukweli tunaoishi katika wakati huu tunashuhudia vitu hivi. Na pia tunaposoma kitabu hiki cha Mathayo tunaona kuna uhusiano wa karibu kati ya mafundisho ya Yesu katika Mathayo 24 na kitabu cha Ufunuo. Na tunaona kwa mfano Yesu Ufunuo, lakini pia na kile cha Daniel. Yesu alipotaja ile chukizo la uharibifu ile katika Mathayo 24:15, ambapo inasema chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu. Hiyo ukisoma Mathayo 24 na ile mstari wa 15, ambayo ilikuwa inaakisi kile ambacho alikisema katika Danieli 9 mstari wa 26 na ile 27, inaakisi unabii huo na ambao Yesu aliweza kutaja. Kwa hiyo na tunaona kabisa historia ilivyothibitishwa kwa mwaka 70 baada ya Kristo, ambapo naona majeshi ya Kirumi ambayo wakati huo tunasema yalichukuliwa wakati huo yani kama ni chukizo, kwa sababu kipindi hicho wakati watu wanamwamini Mungu, lakini taifa la Rumi na watu ambao walikuwepo kipindi hicho walikuwa wakiabudu sanamu na vitu kama hivyo. Na pia ukiangalia pia Mathayo 24 unaweza kuona uhusiano wa moja kwa moja katika kitabu cha Ufunuo, ambacho dalili hiyo ambayo ukiona Mathayo 24 anaizungumza, lakini utakuta pia katika Ufunuo ambapo ule Ufunuo 13 ukisoma utagundua kwamba anataja habari ya mnyama ambavyo tunaona ni mifumo ya kisiasa na ya kidini inayojitokeza nyakati za mwisho kujaribu kuharibu au kupotosha ibada ya kweli. Kwa hiyo tunaona uhusiano huu kwamba Mathayo inakuwa kama ramani ya awali, kisha ukija kwenye kitabu cha Ufunuo kinaweka vielezo na vipengele zaidi juu ya ramani hiyo vikiwemo vitu kama chapa ya nyama na kadhalika. Mafundisho haya yote unagundua kwamba yanapatana na kuonyesha picha moja kubwa ya pambano kati ya Kristo na nguvu ya uovu, ambayo tumezoea kuita ni pambano kati ya Kristo na Shetani, ambavyo ukweli ndivyo vinaendelea katika wakati huu. Sasa labda nieleze pia kidogo kuhusiana na dhiki kuu ambayo imesemwa hapo, na hasa soma ile Mathayo pia 24 mstari wa 21, anasema kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haikuwapo kamwe. Sasa ukisoma hilo fungu utaangalia kwamba Yesu alituingiza katika sehemu muhimu ya unabii wa dhiki kuu. Na dhiki hii kubwa kwa kweli inarejelea hasa mateso ya muda mrefu ambayo kanisa lilipitia katika kipindi cha utawala wa kidini ulioamua kuwatesa walioamua kushikilia ukweli wa neno la Mungu. Na nimesema mara nyingi hiki kipindi tunaita kile kipindi cha miaka 1260 kilichotajwa kabla. Na nilikuwa naangalia kuna mwanahistoria wa Adventista mmoja anaitwa Melvin Maxwell, alieleza kwamba dhiki hiyo iliyodumu kwa siku 1260 ya kinabii, yaani sawa na miaka 1260, ilikuwa kubwa kuliko zote katika historia kwa kuwa iliendelea kwa karne nyingi na mara kwa mara ilisababisha vifo vingi sana. Na hata hivyo Yesu alitabiri hivyo. Ukienda ile 24 mstari ule wa 22 anasema siku hizo zingefupizwa kwa ajili ya wateule wake. Na kwa kweli ukiangalia zilifupizwa, hasa ukiangalia ilipofika karne ya 18, na kama nilivyosema unabii wa miaka 1260 unaanza mwaka 1538 mpaka mwaka 1798. Na hapo utagundua kwamba upeo wa kihistoria uliashiria kupungua kwa mamlaka ya utawala wa kidini. Niseme tu utawala wa kidini, wengi tunajua utawala wa kidini uliokuwa unatawala katika kipindi hiki ni upi, na katika mambo ya kisheria na mauaji ya kikatili ya kidini. Na katika kipindi hiki cha giza kulikuwa na mateso makubwa, na kwa kweli Yesu anaposema kama si kuna nini kwa wateule wake, ilikuwa hali ni mbaya. Sasa tunajifunza huu nabii na kwa kweli umetimia, ili utusaidie kujua kwamba hakika kama tulivyosoma jana kwamba neno la Mungu lililosemwa litasimama milele. Na wakati huo huo ukiangalia Mathayo 24 ile 29, of course kuna utagundua kwamba kuna vitu Yesu alivisema hapa na hata tukiangalia leo vimetimia. Mfano 24 ile 29 anasema jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake na nyota zitaanguka mbinguni. Hiyo Mathayo. Lakini ukiendelea utagundua hivi, huu ni unabii wa matukio halisi ya kihistoria kama nilivyosema, na ukweli haya mambo yametokea. Na ukumbuke kwamba anasema kama baada ya yote haya vitu hivi vitatokea, hasa baada ya mateso yale hivi vitatokea. Na mojawapo ya vita ambavyo tunaweza tukaona vilivyotokea, wakati mwingine anasema katika mwisho matetemeko na vitu kama hivyo. Na ukiangalia kuna tetemeko kuu moja ambalo lilitokea mwaka 1755, na hii unaweza ukasoma pia kutoka katika kitabu cha Tumaini Kuu, lakini mimi nimechukua, kuna ukiingia website moja inaitwa Ellen White Lighting Organization, lakini ikielezea tu pambano kuu, na anasema katika tukio hili la tetemeko kuu la Lisbon la mwaka 1755 ambalo hakika limetokea na tunaona ni sehemu ya unabii kutimia. Anasema kama utimilifu wa unabii huu mwaka 1755 kulitokea tetemeko la kutisha zaidi kuwahi kuwekwa kwenye kumbukumbu, linajulikana kama tetemeko la Lisbon. Lilienea katika mabara ya Ulaya, Afrika, Marekani. Tetemeko hili lilitokea huko Greenland, visiwa vya West Indies, Madeira, Norway na Sweden, Uingereza na Ireland, na lilienea kwenye maili za mraba zisizopungua milioni 4. Na katika Afrika nguvu yake ilikuwa sawa na ile iliyokuwa Ulaya. Na sehemu kubwa ya nchi ya Algiers nasema iliharibiwa. Wimbi la bahari lilichukua eneo kubwa lililogharikisha pwani ya Hispania na Afrika na kumeza miji. Kwa hiyo Yesu anaposema tetemeko yatakuwepo nyakati za mwisho, na tukumbuke tunaposema nyakati za mwisho, kama tulivyojifunza, kwa mfano tulikuwa na lile somo la kutimia kwa ule unabii wa miaka 2300, tunagundua lazima tujue kwamba tunapozungumza nyakati za mwisho ni pamoja na kwamba unapoanza mwaka 1848 na kuendelea tangu hapo, tunazungumza nyakati za mwisho. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yameendelea kutokea, na pia ukisoma hapa hiyo hiyo 29 inazungumza habari ya giza, Giza na mwezi na sema havitatoa mwanga wake na nyota zitaanguka kutoka mbinguni. Unaona, kwa sababu tunazungumza nyakati za mwisho, kuna tukio lingine ambalo lilitokea ukisoma bado hiyo Tumaini Kuu, lakini pia ukisoma katika historia tunagundua kwamba tarehe 19 Mei mwaka 1780 inakumbukwa katika historia kama siku ya giza. Tangu enzi za Musa tunakumbuka, tumekuwa tukisoma kitabu cha leo cha Kutoka, tunagundua katika mapigo yale Mungu aliyatoa ya Farao baada ya kusubua, lakini hata sasa hivi ni lesoni tunayojifunza. Lakini tangu enzi za Musa anasema hakuna giza zito lililofunika sehemu kubwa ya nchi na lililochukua muda mrefu uliowahi kuwepo kwenye kumbukumbu. Maelezo yaliyotolewa na mashahidi walioona kwa macho ni mwangwi wa maneno yaliyoandikwa na Yoeli miaka 2500 iliyopita, ambapo Yoeli hii inasema jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Kwa hiyo tunaona Yesu anazungumza maneno haya, wakati mwingine ni Yoeli hiyo ambayo tumeona 32 mstari wa 31, na haya mambo yalitokea katika miaka hii, na si kwamba, kumbuka Yesu tumesema ni karne ya kwanza, na sasa tunazungumza kadri muda unaenda kwa nyakati za mwisho. Anaposema Yesu kabla hajaja, vitu hivyo kama vinatokea, na anapozungumzia pia kuhusu mvua na amezungumza hapo mvua, na utagundua kwamba pia mwaka Novemba 13 mwaka 1883 una tukio pia lilitokea ambapo nyota na vimondo zilianguka kwa wingi visivyo kawaida, na inasema ilikuwa ni mpambazuko yenye dhoruba ya kushusha pale eneo kubwa la anga la Amerika Kaskazini ilipata mvua na mamilioni ya vimondo vilivyoonekana vikianguka kila upande. Na wingi wa vimondo ilikuwa mithili ya kunyesha kwa mvua, na hiyo yote ilizungumzwa. Na ilikuwa wakati nasoma zaidi, kuna profesa mmoja katika chuo cha yale anaitwa Denison Olmsted, alifanya utafiti, na alipofanya utafiti na watu walioshuhudia, na ilivuta sana na alikushangaa kwa sababu ni vitu ambavyo vilitokea, lakini ukweli ni kwamba yote haya yalisemwa na kwamba yatatokea, na tunaona katika historia na Yesu aliyosema, na hata ukiangalia sasa hivi utaona kwamba mambo yalivyotokea, na kwa sababu yanaangukia katika miaka ile ambayo ni ya siku za mwisho, na mpangilio wa muda wa matukio haya yote ambayo nimesema, unaona uunganifu na kile kilichoelezwa na Yesu Kristo. Matukio haya ni uthibitisho kwamba tunakaribia sana siku za mwisho, na mojawapo ya uthibitisho pia wa siku za mwisho ni au kurudi kwa Yesu ni ile tena tunarudi katika ule mwaka 1844 ambapo tunajua Yesu anapoingia patakatifu akifanya kazi ya upatanisho. Na wapendwa, katika Mathayo 24 tunaona kwenu, na hasa tunapozungumzia kuhusu Mathayo 24 haikomei tu kwenye dhiki na ishara, bali inafikia kilele chake katika kuja kwa mwana wa Adamu katika utukufu. Na Yesu alisema hili. Unaposema pia unaposoma katika Mathayo 24 ule mstari wa 38, Yesu anasema kwamba ndipo itakapoonekana ishara yake ya mwana wa Adamu mbinguni, watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Na ishara ya mwana wa Adamu anapozungumza mbinguni imekuwa na mjadala kwa kweli kwa watu wengi, lakini wale ambao tumejifunza vitabu vya Ellen White katika kitabu kile cha Pambano Kuu, na amesema hivi kwamba amesema hivi karibuni kunaonekana katika mashariki wingu dogo jeusi kama nusu ya mkono wa mtu. Kwa hiyo utaona kwamba watu wa Mungu wanalitambua hili kuwa ishara ya mwana wa Adamu, na hii inaonyesha kwamba waaminio watatambua ujio wa Kristo kutokana na dalili maalum ya wakati, kama ambavyo kutokana na dalili maalum wakati wasioamini watafadhaika. Wanaojua ukweli, wanaosoma, wanaojua mafunuo hao watajua ujio wa Yesu, na ishara hii imetolewa. Na ujio utakuwa sio asili, bali ni wa wazi kabisa na wenye athari kimataifa. Na Yesu atakuja, anasema kwa namna ile ile alivyoondoka, na akiwa katika mawingu, na kila jicho litamwona, ambapo tunasoma hivyo Ufunuo 1:7. Hivyo Mathayo 24 kama ufunuo wa nyakati za mwisho inafunga pazia kwa kutuonyesha tukio la ushindi mkuu, Yesu akirudi kukusanya wateule wake kutoka pande zote za dunia. Sasa jambo la kutia moyo na pengine pia onyo kwamba kujifunza mfululizo huu wa kinabii hutupa picha pana ya mpango wa Mungu. Ni wazi kuwa Mungu, kama ambavyo tumeendelea kusoma katika Amos 3 ule mstari wa 7 kwamba Mungu hafanyi neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii na siri yake. Kwa Yesu alitoa ufunuo huu ili kila kizazi cha waumini kiwe na tumaini na tahadhari pia. Kuwa na tumaini na tahadhari. Lengo la ishara za mwisho si kutufanya tuhesabu tarehe maalum za kurudi kwa Kristo, na Yesu mwenyewe alisema hiyo, bali inatusaidia kutuimarisha katika tumaini la ahadi yake. Hilo ndilo jambo la msingi, sio kuhesabu siku, lakini kutusaidia na kutuimarisha kuhusu habari ya tumaini la ahadi yake, hasa kuja kwa mara ya pili. Kwa hiyo kila tunapoona ishara imetimia, kama ambavyo nimeeleza matukio haya machache kwa ufupi, tunakumbushwa kuwa Bwana yu karibu na historia ya dunia inaelekea kwenye hitimisho alilokusudia Mungu. Vile vile dalili hizi zimetolewa ili kutulinda dhidi ya udanganyifu, na Yesu yeye aliyesema. Yesu alitufundisha waziwazi jinsi ya kutofautisha kati ya kweli na uongo. Sasa na ukisoma Mathayo 24 ile 4 mpaka 5 na ukisoma pia 23 na yule mstari mpaka 26, ili tusiingie mtegoni mwa Ibilisi wapenda. Kwa hiyo ninapohitimisha katika somo hili, kama ambavyo tumeona katika somo hili kwamba Mathayo 24 ni ufunuo tosha wa mpango wa Mungu katika nyakati za mwisho, na tutajifunza zaidi tunapoendelea na masomo mengine. Mungu atusaidie tunapoyaona haya yanatimia, tunapoona haya yanatimia, kwa sisi tunaoamini na kuelewa kweli wa neno la Mungu, tutakuwa na hofu na kila kitu kinachokuja hatujafichwa. Na anasema hata Yesu anapokuja tutamwona kwa ishara zote alizosema, lakini pia kujua nabii huu unatusaidia sana kutokuingia kwenye mtego wa shetani kwa yale ambayo yanaendelea katika wakati huu, kwa sababu Yesu aliyesema yote haya. Pendwa, Mungu akubariki unapoendelea kusikiliza neno hili, na kwa kweli tunapoendelea, niwakaribishe katika somo la kesho ambalo ni tutazungumzia zaidi kuhusu ishara za kurudi kwa Kristo. Na Mungu wetu awe pamoja nasi katika jina lake Yesu,